Na 4 mstari wa kwanza, we have heard it with our ears. Tumesikia, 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 tumesikia. Oh, tumesikia, tumesikia, tumesikia na masikio yetu. We have heard with our ears, oh God. Our ancestors, mababu zetu, our ancestors have told us what you did in their days. Wametuambia kila ulichofanya katika siku zao, what you did in their days, in days long ago. Tuendelee. And in verse number 2, Bible inasema namna gani? Inasema how thou didst. Can you give us NIV, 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 give us NIV. How thou didst drive out the heathen and blah, blah, blah. Give us the NIV as we continue. Amen. That is the King James. We bless the Lord because of King James. We bless the Lord because of the English. With our hand, with your hand. Anasema kwa mkono wako, you drove out the nations and planted our ancestors. You crushed the peoples and made our ancestors flourish. Paresa kayagadia, nikatora bazanda, makatoro toshika. Verse number 3, the Bible says in verse number 3, it was not by their sword that they won the land, nor did their arm bring them victory. It was your right hand, your arm, the light of your face. For you loved them, for you loved them, for you loved them. Amen. Hallelujah. Okay. Now today I want to bring to you a message ambayo inasema after the miracle. Amen. Baada ya nini? Baada ya muujiza. Tell your neighbor, after the miracle. That means you shall receive the miracle. Hii inamaanisha utapokea muujiza. Somebody didn't get. I said hii inamaanisha after ni kusema sasa umeshapokea. What next? Amen. After the miracle. Baada ya miujiza, thutha wa kiama, thutha wa kiama, after the miracle, after the miracle. Weeping endures for a night. That one has just come. Weeping endures for a night, but joy comes in the morning. After the night there is morning. Amen. Baada ya usiku kuna nini? Kuna asubuhi. Baada ya usiku kuna asubuhi. Baada ya mateso kuna muujiza. Amen. Aha, I didn't hear amen. I say baada ya mateso kuna muujiza.
Amen.
Baada ya kung'ang'ana kuna breakthrough. And I pray may you receive your breakthrough.
Amen. Amen.
May you receive your miracle. May you, after sickness there is healing.
Amen.
May you receive your healing. After rejection there is favor. May you receive your favor. After struggling there is breakthrough. May you receive your breakthrough in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Nilisema mwezi huu, it is our month of receiving miracles. It is also our month of giving testimonies. May God give you a testimony. I say may God give you a testimony. A miracle is an extraordinary event manifesting divine intervention. Hii niliweza kuongea Jumapili, inadhihirisha, inaonyesha vile Mungu huwa anaingilia kati, divine intervention in human affairs. Mungu anaingilia kati hali yako. Now, niseme hivi, God has no problem of performing miracles in our lives. Mungu hana shida ya kufanya miujiza. Amen. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kana tenda miujiza. Mungu hana shida ya kutenda muujiza katika maisha yetu. Now, the greatest challenge is not before the miracle. Are you hearing me? The greatest challenge is not before the miracle. The greatest challenge is after the miracle. Now, they say, it is very easy for you to become number one, but it is very difficult for you to maintain the position of being number one. Are you hearing me? Now, the greatest challenge in the life of a believer is not before the miracle. Lakini the greatest challenge huwa inakuja after the miracle. Amen. Blessed be the name of the Lord. Now in Habakkuk chapter number 3, Habakkuk chapter number 3, verses number 2. Nimesema ya kwamba the greatest challenge is not before the miracle, but the greatest challenge inakuwaga after the miracle. Kwa sababu Mungu atafanya muujiza. God is going to perform a miracle. If the miracle has not yet happened, it is going to happen. Amen. Habakkuk chapter number 3 verse number 2 inasema, Lord, I have heard your fame. I stand in awe of your deeds, Lord. Repeat them in our day. Nimesikia kuhusu matendo yako. Sasa ninaomba katika siku zetu ukaweze kuzirudia. In our time, make them known. Hautazirudia tu, lakini utafanya zikaweze kujulikana. Amen. You shall make them known In wrath, remember mercy. Katika hukumu, kumbuka rehema. Nataka niwaambie hivi wapendwa, what are you supposed to do after the miracle? Ni nini unapaswa kufanya baada ya muujiza? Kwa sababu you shall receive the miracle. Now, before we receive the miracle, most of us we pray and fast a lot. Mara mingi kabla ya muujiza, Mungu ninaomba hiyo muujiza. Amen. Kwanza wakati ambapo tunaongoza maombi ya fujo, maombi ya declaration. Amen. Some of us even begin to walk. Tunatembeaga kapasha kata magada. Tunatangaza katika jina la Yesu. Unachapa 3 days ya fasting, unachapa 7 days, unachapa ile ya 21 days ile huwa tunachapa. Most of us before the miracle. Angalia jirani yako muulize, what do you do before the miracle? Muulize huwa unafanya nini kabla ya muujiza? Most people, we normally pray a lot. What do we do before the miracle? We read the word of God. Tunasoma neno la Bwana. Tunaamini watumishi wa Mungu. When I say receive your miracle, you lift up both, hata sio mkono moja, you lift up both hands, you say, I receive it in Jesus' name. That is before the miracle. Ambia jirani yako, that is before the miracle.
That is before.
Amen. Now, before the miracle, we are normally very obedient. Huwa tunakuwa watiifu sana. Unapigiwa simu, unapigiwa simu unaambiwa kwamba Reverend anasema anataka kuona, unakimbia. Wewe unakimbia. Wakati ambapo tuko na mikutano, you are there, you are running. Before the miracle, we normally make vows to God. We are committed and available in serving God. Before the vows, before the miracle, huwa tunafanya vows. Unasema Mungu, katika jina la Yesu, when you bless me with this, I will do this. When you bless me with this, I will do this. When you bless me with this, I will do this. Before the miracle, kabla muujiza uweze kufanyika, before the miracle, oh, we normally walk in obedience, we pursue holiness, we walk in righteousness. Before the miracle, huwa tunapenda Mungu sana. Ah, hallelujah. Mimi napenda Mungu. Before the miracle, we support the work of God wholeheartedly. Before the miracle, we sacrifice a lot for the ministry. We sacrifice a lot for the work of God. We sacrifice a lot in the church. Before the miracle, I'm speaking about before the miracle. Before the miracle, we honor servants of God. We honor servants of God. Even sometimes when you are coming to the servant of God, you almost kneel down. You almost kneel down before the miracle, before the miracle. Sometimes when you're greeting the servant of God, you are very humble before the miracle. But I have come to bring to you a message. After the miracle, what happens? Ni nini unapaswa kufanya baada ya muujiza? Ni nini ambacho what are you supposed to do after the miracle? Number one, what do you do after the miracle? After the miracle. Number one, number one, number one. Unapaswa kufanya nini baada ya muujiza? You are supposed to fulfill your vows. Number one, andika hii, you are supposed to fulfill your vows. Mara mingi tukiomba, naambiaga Mungu nibariki na mume. Ukinibariki na mume, Jehova, mimi nitakutumikia milele, nitakuishia milele. Mimi nitatoa sadaka ya 20,000 ukinibariki na mume ama ukinibariki na mke. Wacha mke akuje ama mume. Mungu anajaribu kukukumbusha, unajua kuna nadhiri ulitoa, ulisema utatoa sadaka ya 20,000. Unasema kila sauti ya shetani na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Yeah? Bwana asifiwe sana. Yeah? The Spirit of God anajaribu kukumbusha, ulisema ya kwamba you will be submissive, you will love your wife. Kama ni husband, kama ni wife, unakumbushwa you promised you will be submissive to your husband. Hallelujah. When the Spirit of God anajaribu kukumbusha mambo kama hiyo, unasema right now in the name of Jesus, I command every voice to be silent, to be silent, to be silent, to be silent. Let me tell you, most of us huwa tunafanya nadhiri kabla ya muujiza. Unaambia Mungu, wakati utanibariki na hiyo kazi, mshahara ya kwanza, mshahara ya kwanza nitaileta kwa madhabahu. Wakati unabarikiwa na kazi, hiyo mshahara ya kwanza unaipokea mpaka unaenda unaanza kufanya piki piki ponki, nipeleke kanisani ama vile nilisema ama nifanye namna gani? Piki piki po, ikidunda ikuje kwa kanisa, unasema hapana, hiyo nimekosea, unarudia tena. After the miracle, you need to fulfill your vows. Some of you mlisema, mimi wakati ambapo Mungu atanifanyia muujiza fulani, nita make sure nimespend 2 nights in the church nikiomba. But when the miracle happened, ukaanza kusema Gitaru kuna baridi mingi, You made a vow yourself. Some of you promised to go to the mountain prayer center, ukae huko siku 3. When God does something, Mungu kaile ukaningira kiama kiu, wakati utanitendea huo muujiza, nitaenda kwa prayer center siku 3, na maombi yangu ya prayer center itakuwa ni kukushukuru na kukupatia sifa na utukufu. Wakati Mungu alifanya, akasema sasa utafanyaje leo? We are busy. Nairobi watu tuko busy. Shughuli. Rev, you understand? Aki mmenyamaza vizuri. Am I helping you? Amen. Si niko hapa jamani niwahubirie neno la Bwana ambalo litawasaidia. So most of us, before the miracle, we make vows. But after the miracle, we are not ready to fulfill vows. Bible inasema namna gani? Ecclesiastes chapter 5 verse 4. We are supposed to be very sensitive. Tujue ya kwamba before there will be life after the miracle. There will be life after the miracle. Ecclesiastes chapter number 5 verse 4. Ujue ya kwamba zile nadhiri ambazo watu wanafanya, ukifanya nadhiri baada ya muujiza, especially wakati ambapo you want something desperately, you want something desperately. Mungu ukinibariki na huyo mzee, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, I will never fail to pay my tithe. Na saa hii unakula tithe, hauletangi. Mungu alikubariki na mke, akakubariki na mume. Ukaambia Mungu, when you bless me, when you bless me with that job, when you bless me with that job, I will never neglect your work. Sitawahi wachilia kazi yako. Sitaona kazi yako ikiharibika na macho na nione. Hapana, afadhali niingie hapo nifanye, alafu tuulizanage maswali baadaye. So most people, Bible inasema namna gani? When you make poleni, we are working on the issue of the screens, eh? So for now ni mimi naona tu. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. Ukifanya nadhiri na Mungu, usichelewe kutimiza hiyo nadhiri. He has no pleasure in fools. Fulfill your vows. Mungu hafurahii na wapumbavu. Kumaanisha wale watu ambao wanafanyaga nadhiri na hawatimizi hizo nadhiri, Bible inasema hao ni siongee na nguvu. Bible inasema hao ni mimi nimesema. Si ni Biblia nimesema? Fulfill your vows, my brother, my sister. Hallelujah. Deuteronomy chapter 23 verse 21 inasema namna gani? Ukifanya nadhiri na Mungu, uambie Mungu, wakati utaniponya, wakati utaniponya, wakati utaniponya, mimi Mungu, 1 2 3 4 5 6 7 8. Mungu alikuponya, ulitimiza hiyo nadhiri ambayo ulikuwa umekubaliana na Mungu. Ukaniambia Mungu, ukinipatia hiyo biashara, hiyo biashara faida. I remember one time I was praying na nikamake a vow to God. So I was telling God, it was the first, this church was opened in 2014. That is in, is it 29th of June? 29th of June. So tumeingia mwaka ingine. So I told God, that first Sunday, offering yote na tithe yote yenye itatolewa, nitapatia my spiritual father ambaye atakuja kufungua kanisa. Sitaguza hata ndururu, itahesabiwa, itachukuliwa yote, alafu iwe the only thing itafanya ni kurekodiwa ndio tujue the first offering ilikuwanga ni ngapi. So ikachukuliwa yote na tulikuwa tumeinvite wageni na ilikuwa ni function na tulikuwa na mahitaji. Hatukuwa na, hakuna vitu mingi tulikuwa tumenunua. So nikaweka hapo ndani. Nikasema tutaweka yote na tumpatie kwa bahasha na aende nayo. Wakati wa launching ya kanisa, wacha watu wajae kwa kanisa. Mimi nikiangalia watu naona hawa watu si Mungu awaguze, watununulie keyboard mzuri. Hawa watu si Mungu awaguze, ile sadaka yenye watatoa, hata kikapu ya sadaka hatukuwa nayo mzuri. Tunaweza, ile pesa inaweza chukuliwa ya sadaka, tunaweza nunua kikapu, tunaweza nunua meza, tunaweza lipa rent ya hii hall. Wacha nikwambie, wakati pesa ilitolewa ikawa ni pesa mzuri sana. Sasa nikalikuwa naangalia naona mahitaji ya kanisa na vow, mahitaji ya kanisa na vow. I decided to go for the vow. Nikamwambia wekeni hiyo pesa yote kwa bahasha, Patiane, tupatie mtumishi wa Mungu. It was painful, but we need to fulfill vows. Bible inasema if a slave has taken refuge with you, umeweka Deuteronomy 23 what? 23:21, 23:21. Nimeshindwa tena mambo ya slave imetoka wapi? Na tuko kwa vows. Tuko kwa vows, hatuko kwa slaves. Amen. If you make a vow to the Lord your God, do not be slow to pay it, for the Lord your God will certainly demand it of you, and you will be guilty of sin. Kwa hivyo ukifanya nadhiri na Mungu na ukose kutimiza nadhiri, umefanya dhambi. Kwa hivyo wewe utakuwa mshtakiwa. That is what the Bible says. Amen.
Amen.
Si mwache kunyamaza sana wapendwa. Haki tu. Ama ni inaingia kabisa? Yeah? Ama ni inaingia kabisa? So, maybe kuna vitu Mungu anakukumbusha polepole. Polepole. Ukasema hii biashara wakati nitafungua, hii biashara wakati nitafungua, faida ya kwanza nitapeana kwa kanisa. Ama mtoto wangu wa kwanza akizaliwa nikimleta kanisani nitamtolea sadaka. Lakini wakati ulizaa, hata wengine wanasemaga uchungu ni mimi nilisikia. Bwana asifiwe sana. Amen. So let me tell you, if you read the book of Genesis chapter number 28, verse number 20, you see it is possible for you to make a vow and to do what? To fulfill it. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Genesis 28. Then Jacob made a vow saying, huyu ni Yakobo anafanya nadhiri, anasema Jacob made a vow saying, if God will be with me and will watch over me on this journey I am taking, and will give me food to eat and clothes to wear. Verse number 21. Inasema namna gani? Inasema, aha, yes. So that I return safely to my father's household, then the Lord will be my God. Akafanya nadhiri akasema the Lord will be my God. So then we see himself akifulfill hiyo vow. We see himself fulfilling that vow, and God is always a faithful God. Wakati unafanya nadhiri na Mungu, ni vizuri kuweza kuitimiza wapendwa. Ambia jirani yako, jirani, ukifanya nadhiri na Mungu,
Jirani, ukifanya nadhiri na Mungu, timiza hiyo nadhiri.
timiza hiyo nadhiri. Yeah. Unasema Mungu, wakati utanibariki na mke, utanibariki na mzee, nitafanya 1 2 3 4 5. Utanibariki na mtoto, wakati utanibariki na kazi, wakati utanibariki na biashara, nitafanya 1 2 3. Number 2, what are you supposed to do after the miracle? Ni nini unapaswa kufanya baada ya muujiza? Kwa sababu muujiza unakuja. What are you supposed to do after the miracle? Number two, in 1 Corinthians chapter number 10 verse 31. 1 Corinthians 10:31. Number 2, unapaswa kufanya nini? You are supposed to give glory to God. Si tunashika wapendwa? Napeleka polepole ndio tuweze kuelewa. Unapaswa kumpatia Mungu utukufu. When a miracle happens in your life, even when God performs a miracle in this church, even when I pray for somebody, Mungu ana perform the miracle. It is not Reverend Joseph. It is God who has performed the miracle. So the glory inarudia Mungu. The glory goes back to God. Neno la Bwana linasema ya kwamba God is a jealous God. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo when we give him the glory, it is always a blessing. Na Bible inasema ya kwamba 1 Corinthians, fungua 1 Corinthians 10:31. 1 Corinthians 10:31. What does the Bible say? 1 Corinthians 10:31. It is good for you to give glory. Wapendwa, niwaambie, avoid pride. Do not take credit for what God has done. Ati unaona hii biashara kama haki sio kuamka venye naamkaka mapema, na sisemi watu wasiamke mapema, amuka mapema kwa sababu ni biashara inahitaji bidii. Biashara haiwezi kukua na kukosa kufungua mapema na kuinvest ndani yake.
Lakini usichukue credit ya Jehova. Let God receive the glory. Amen.
Amen.
I'm going this slowly so that you can be able to understand. Publicly or privately, acknowledge God's faithfulness. Ukiwa kwa siri unasema kama sio Jehova. Hakuna mtu hapa leo. Unajua nataka umesahau. Amen. Aya. Ah, good. Thank you. So publicly or privately, acknowledge God's faithfulness. Ukiwa kwa siri, unajua ya kwamba ni Mungu ametenda. Ukiwa mbele ya watu, unatambua ya kwamba ni Mungu amefanya nini? Ametenda. Bible inasema, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Chochote ambacho unachokifanya, kifanye kwa sababu ya utukufu wa Jehova. Tukitengeneza kanisa inakuwa maridadi, inakuwa inapendeza. Hatusemi ya kwamba sisi washirika wa Gitaru, sisi tuko na bidii sana, sisi tunapenda Mungu kuliko wale wengine. Tunasema let all the glory go back to God. Ukisaidiwa watoto wako wanasoma vizuri, wafukuzwe shule. Wacha kusema ya kwamba mimi nimeng'ang'ana, I normally invest a lot in my children, na kwamba sana najitolea. Unasema let all glory go back to God. Ukiona watoto wako wamekuwa vizuri, hawana tabia mbaya kama wale watoto wengine, si ati wewe ni mzazi mzuri sana kuliko wale wazazi wengine. Unasema utukufu wote ukamrudie Bwana. Utukufu na heshima Bwana ni zako.
Nizako Yahweh, nizako
Hey, usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na heshima Bwana.
na
Oh,
nizako Yahweh, nizako usiyeshindwa.
ah. You say God receive all the glory. Ukipata msichana mzuri wa kuoa, mke ama mume amekuoa, unasema Bwana pokea utukufu. Ukifungua biashara yako unaona customers wanakuja. Watu wengine wamekaa pale kuanzia saa ngapi, hakuna hata customers anakuja kuuliza hii ni pesa ngapi, sio kununua. Na wewe customers wanafurika, masimu ndizo unapigiwa, unasema let all the glory belong to God. We give you glory, Lord, as we honor you.
We honor you,
We give you glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you.
we give you glory, Lord, as we honor
You are wonderful. You are worthy.
oh Lord,
Oh, you are wonderful. Oh, you are worthy. You give God the glory. You give God the glory. Blessed be the name of the Lord. Romans chapter number 11 verse number 36. Neno la Bwana linasema namna gani? Romans 11:36. Remember to give God the glory. Ukiona wewe haujaenda hospitali, wacha kusema mimi huwa najichunga, navaanga vizuri, nakula vizuri. Hawa watu unaona wakienda hospitali wako na shida ya kukula, wanakula nisha kama chakula, au ndio unaona wanasumbuliwa na mwili. Ukiona umeishi afya njema, ambia Bwana pokea utukufu. Amen. Hallelujah. Umefika kwa Romans. Romans 11:36. What does the Bible say? Romans 11:36. Amen. For from him and through him and for him and are all things.
and for him all things
To him be the glory forever and ever.
be that forever and ever.
Amen. Ukiona umeamka asubuhi, jioni umeenda, umerudi vizuri, umelala vizuri, unasema Bwana pokea utukufu. Amen.
Amen.
Mungu amekufanyia muujiza, unasema Bwana pokea utukufu. Umeolewa kwa familia ambao wanapenda watu, wanapenda their daughters in law, their son in law, unaambia Bwana pokea utukufu. Umeenda kwa familia ambayo wanapenda kuendelea, watu wameokoka, unasema receive all the glory. Never take the glory of God at any one time. Even me as a pastor, Ninaona naambia watu tulikuwa pale chini tukajenga kanisa ndogo, tukakuja pale tukapanua, tukakuja hapa tukajenga kanisa lingine tukabomoa. Sasa tunafanya tumenunua plot, tumefanya nini? Mimi I am hii anointing ambayo niko nayo, hii anointing si ya kuchezea. Why? That is very dangerous. When we do all those things, I say, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you alone. Hey, you are worthy to be praised. Remember to give God the glory. Si ni sawa? Amen. Number 3, what do you do after the miracle? Unafanya nini baada ya muujiza? You return to God with thanksgiving. Unamrudia Mungu na shukrani. Unamrudia Mungu. Na ni vizuri wakati unakuja kumpatia Mungu shukrani, kando na shukrani ya maneno, unatoa sadaka ya shukrani. You give an offering of thanksgiving. You tell God thank you. Hallelujah. Amen. In Luke chapter number 17 verse number 15. Sisemi ya kwamba bila sadaka ya shukrani haiwezi ikapokelewa. God is able to receive even verbal thanksgiving. Amen. So in Luke chapter number 17 verse number 15, Luke chapter number 17 verses number 15, Luke chapter number 17 verses number 15. Number 3, wakati Mungu amekufanyia jambo, unasema ni asante. Unasema ni asante. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Imba nasema asante kwa Mungu. Oh, nasema asante, oh, kwa wema wako, kwa fadhili zako za milele. Amen. The Bible says in Luke chapter number 17, verse number 15, it is something you have read. One of them, these are the people who are healed by Jesus. One of them, when he saw he was healed, you remember the 10 lepers? When he saw he was healed, he came back, praising God in a loud voice. Endelea. Praising God in a loud voice. And the Bible says he threw himself at Jesus' feet. Akaanguka katika miguu ni mwa Yesu. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. Akamshukuru. He thanked him and he was a Samaritan. Akamshukuru. Endelea. Jesus asked, were not all 10? Si wale ambao waliponywa, si walikuwa ni 10? They were 10. Where are the other 9? Wale wengine 9 wako wapi? Just continue. And the Bible says, has no one returned to give praise to God except this foreigner? Huyu alikuwa Msamaritan. Amen. Let's continue. Hakuna mtu ambaye amerudi. Then he said to him, rise and go, your faith has made you well. There is power in thanksgiving. Kuna nguvu. This man, I believe, that this is my own interpretation. I believe he received permanent healing. Wale wengine, I think something followed them up.
That is my own interpretation because haijatajwa. Lakini huyu anaambiwa rise and go, your faith has made you well. So hata kama wale wengine walitakaswa, something was not well with them. Lakini huyu akaambiwa go, your faith has made you well. Do you have times when you give thanks to God? Je, uko na wakati ambapo haupeleki kwa Mungu mahitaji? Unaenda tu, ndio sisemi ya kwamba ni vibaya kupeleka mahitaji, lakini uko na wakati ambapo wewe hata unaweza kufast kwa kumwambia Bwana ni asante. Unaweza kaa tu useme maombi yangu ya leo ni ya kumwambia tu Bwana ni asante. Unamwimbia wimbo wa kumshukuru. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu. Oh, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni. Asante kwa wokovu, asante kwa wokovu, asante kwa wokovu moyoni mwangu. Karabayana. Asante kwa wokovu, asante kwa wokovu, asante kwa wokovu moyoni. Sio lazima ungoje hata Disemba. Wakati mwingine unachukua sadaka ya Thanksgiving unaweka ndani. Unakuja hapa unasema this is my Thanksgiving offering. Hatuwezi tukamlipa Mungu. Nobody can pay God. Wakati mwingine unakuja unapiga magoti hapa. Unasema mimi Mungu sijakuletea mahitaji, lakini nimekuja kusema ni asante. Nimekuja kukushukuru. Nimekuja tu kusema ni asante. Unapiga magoti kwa sitting room yako. Unasema God, I thank you. I thank you for your goodness in my life. I thank you for your love. Umenipenda, umenipenda, umenipendelea. Bwana, kuna watu ambao wako qualified kuniliko, lakini Bwana umenipendelea. Kuna watu warembo zaidi kuniliko, lakini ukanipendelea, ukanisaidia na familia. Kuna watu wana ujuzi wa biashara kuniliko, lakini Bwana ukanipatia biashara. Bwana umenipendelea mimi. Kuna makanisa mengi hapa Gitaru, lakini Bwana ukaleta washirika, kupata washirika wa ambao wanakuja kwa ibada kama hawa sio jambo la kawaida. Ninakushukuru Bwana, umenipendelea vile nilivyo. Angalia Bwana umenibariki. Ninaweza kutembea na miguu yangu, ninaweza kuona na macho, ninaweza kujipikia chakula changu, ninaweza kula. Sina shida ya tumbo, ninaweza kula. Nasema Bwana ni asante. Hallelujah. Just tell God thank you. Thank you for the miracle. Thank you for blessing me with parents. On Saturday, on Friday, nilikuwa mazishi ya my aunt. The husband died last year. Tukamzika. Now we have buried the wife. Mwaka moja hata haijaisha. When you have parents, just thank God for them. You can even call them and be mom and dad, I just called to tell you thank you for being my parents. Wengine the parents could have decided to abort you, lakini wazazi hawakuafya mimba, hawakuwatoa. They decided to give birth to you. Just call them and tell them, I might not have money to give you, I might not have it, but I just call, thank you. Sometimes you call your pastor, you tell the pastor, man of God, we thank you for being our pastor. Thank you for being our pastor. We love you, we appreciate you.
Thanksgiving. Naambia Bwana ni asante. Unarudi kwa Mungu unamwambia ni asante. I might have gone to campus, nimemaliza sina kazi, but I still thank you because you remain to be God. I might have gone to college, kazi yenye ninafanya is not in line with what nimesomea, but all in all, I thank you. When you give thanks to God, thanksgiving inaweza kufungulia milango. The Bible says in the book of 1 Thessalonians chapter number 5 verse number 17 that we should pray without ceasing. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba we should give thanks at all times. Things might not be going the way you want. Unaangalia hata wengine kukuja church, ulijikaza kabisa because your heart was so wounded, you were so discouraged. You are looking at things, unaona Januari iliisha, sasa tuko Julai, tumepita katikati ya mwaka, and the things you are expecting to happen, they never happened. But even if they have not happened, you can go to God and tell God, thank you. Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, najua una Bwana, ninajua unaweza, najua unaweza. Oh,
Najua unaweza, unaweza.
hallelujah. Thanksgiving honors God. Wakati unashukuru Mungu, inaonyesha unamheshimu. You honor him. Thanksgiving shows humility, inaonyeshana unyenyekevu. Thanksgiving to God opens the door for greater blessings. Unashukuru Mungu kwa sababu ya spika ndogo leo. Kesho Mungu anakubariki na spika kubwa. Unashukuru Mungu kwa sababu ya mtoto mmoja. Kesho Mungu anakubariki na tumahadha, tumapacha. Unashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo biashara yako yenye unaona ni ndogo. Na ukienda kwa hiyo biashara, unainua mikono unaiwekelea. Unaambia Mungu, thank you. This is a mega business. It is a multinational business na inaenda mbali. Katika jina la Yesu. Thank God. Most of us, we are used in complaining. Ah, Mungu, huyu mzee ulinipatia. Ah, ah. Woo. Huyu mama ulinipatia. Huyu mama hiyo. Ah, Mungu, hao watoto ulinipatia. Sasa wamekuwa sio baraka tena, wamekuwa ni mwiba. Kama ni mapenzi yako. Yani complaining, complaining. Mungu huyu boss. Mungu huyu boss. Mungu anataka the next statement. Huyu boss and then what next? Lakini wewe, Mungu huyu boss. Mungu huyu boss. Mungu huyu boss. What next after the boss? Let us develop the culture of thanksgiving. Ambia Bwana, hata kama huyu boss hanipendi, nakushukuru kwa sababu ya maisha yake. Unaweza ukambadilisha. You know, I feel there is something God is doing in this service, in the spiritual realm. Thank God. Twasema asante, twasema asante, twasema asante. Unasema When God has blessed you with a miracle, number 4, unafanya namna gani baada ya muujiza? After the miracle. You watch over the miracle. Watch over the miracle. Watch over the miracle. Watch over the miracle. How do you watch over the miracle? Kwa sababu shetani hawezi akafurahia wakati umepokea muujiza. Kwa hivyo angetaka kuja kukunyang'anya ule muujiza. Kuna watu wamebarikiwa, alafu shetani anakuja anaharibu. Because the Bible says in the book of John 10:10, the thief comes to steal, to kill, and to destroy. But I have come that you may have life and life in eternity.
In abundance.
So unakuta ya kwamba if you are not careful, what God has blessed you with kinaweza nyakuliwa, kinaweza ibiwa, kinaweza ondolewa. Tumeona watu wengi ambao walikuwa mahali fulani wanatolewa katika kile kiwango, wanashushwa kule chini, because that is the work of the devil. The work of God is to uplift men, but the work of the enemy is to bring people down, is to scatter them. So how do you watch over your miracle? Number one, you be alert in the spiritual realm. Unakuwa alert. Unakuwa alert. Unakuwa alert. Unakuwa alert in the spiritual realm. So that unajua kwamba kuna attack fulani inakuja. Kuna attack imereleasiwa na sasa nitapambana nayo. Unajua kuna watu wanatakiwa na hawajui. Mtu anakuja kwa ofisi ananielezea, namwambia, na by the way, do you know this is a spiritual attack? Anasema, haya, niguo reverend. Yeah? Anashtuka yeye mwenyewe. You need to be spiritually alert. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How do you protect your miracle? How do you protect your miracle? Number 2, you avoid sin. Unaepukana na dhambi. Wewe na dhambi hamuonani. Kwa sababu dhambi inaweza fanya ule muujiza ukaweze kuondoka. Kuna wimbo nimekumbuka tulikuwa tunaimba, shika sana ulicho nacho
Usinyang'anywe.
situ, shika sana ulicho nacho usinya. Nimesahau hiyo ingine, niliimba kitambo sana. Basi tuimbe.
Tazama na ujira na wito kazi yake. Mimi ndimi Alfa na Omega, sema Bwana, natazama na ujira aliyoita kazi yake. Mimi ndimi Alfa na Omega, nasema Bwana, shika sana, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe.
Alafu watu wengine tunaimba sasa, tuimbie shika sana, naja
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe.
naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho usinyang'anywe.
Shika sana usinyang'anywe.
Hiyo ni kumaanisha unaweza nyang'anywa.
Eh.
Oi, Mungu tusaidie. Unaweza nyang'anywa. Kuna watu wanaweza tamani unyang'anywe kazi. Okay. Na nikisema hii nimesema kwa sababu ya ujumbe ya leo. Acha niache kuisema. Kuna watu wananyang'anya watu mabwana. Kuna watu wananyang'anya watu mabibi.
Eh, hey.
Kuna watu wananyang'anya watu biashara. Kuna wachungaji wananyang'anya wachungaji wengine makanisa.
Haya,
Bwana asifiwe.
habari ndio hiyo.
Kuna watu wananyang'anya watu maploti.
Eh.
Si unasikia huku mtu analia nilinyang'anywa ploti? Unaweza nyang'anywa. So how do you protect that? Stay spiritually alert na avoid dhambi. Amen.
Amen.
Na uendelee kumtumikia Bwana. Kama ulikuwa unamtumikia Bwana kabla hiyo baraka ikuja na huo muujiza, Haki hiyo baraka ikikuja na muujiza ukija, endelea kumtumikia Bwana. Kama ulikuwa unakuja mikesha, unauliza kesha ni ya nini? Tunakuona hapo ukitembea, ukitembea usiku tunachapa maombi, tunachapa maombi. Baada ya huo muujiza, jamani, endelea na hiyo maombi. Usiwache. Nasema usiwache. Narudia tena, usiwache.
Amen.
Baada ya baraka za Bwana, baraka za Bwana wakati zinakuja, sio license ya kukuambia uache kumtumikia Mungu. Leo unajua siku hizi majukumu ni mingi, watoto ndio hawa, mzee ndio huyu, bibi ndio huyu, kazi ndio hii. Tafanya namna gani? Yote tunawachia tu Mungu. Na hapo ndio watu wengi tumemiss. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Siku hizi hauna time. Before the miracle you used to have time. Now after the miracle you don't have time. And you want to sustain that miracle. Mimi kama mchungaji, kabla ya the miracle I used to have time for members. Sasa juu washirika wameongezeka, I am a busy pastor, I don't have time for members. Wewe wakati muujiza kabla ukuja ulikuwa na wakati, lakini baada ya muujiza hauna time ya God, hauna time ya kuserve. Na hiyo ni kukosa wisdom, by the way. If you get the miracle through serving, you sustain it through serving. If you get the miracle through prayer, you sustain it through prayer. If you get the miracle through sacrificing, you sustain it through sacrificing. Lakini siku hizi shughuli zimebeba watu. Ile kazi nilikuwa naombea revu nilipata. Sasa mimi sipatikanagi. Niko busy. Na je, Mungu akikwambia ako busy na shughuli zako, unaweza sikia namna gani? Ati yeye Pastor Gladys sasa juu uko busy, hata mimi niko busy. Sasa sisi wote tuko busy, kila mtu ajisort. Tusimame na miguu yetu.